Karibu sana mpenzi wangu, jisikie huru, hapa ndo nyumbani. Hii ndo nyumba yangu.
Asante mpenzi wangu. Wow, pazuri mashallah napaona. Papendeza, pavutia.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Hata hilo huwa nimekuchorea wewe. Karibu sana dada.
Napenda, asante.
Karibu.
Na mama, nipe maneno. Vipi?
Itakuwa kila tukionana ni vipi?
Sasa ubaya wangu kwake. Ani ndiye. Ndiye chochote.
Kwa hiyo itakuwa kila siku hakuna jipya. Kila siku ni hayo hayo tu. Mbona ubadiliki?
Sasa okay, nimekuelewa. Tatizo ni kuwa yani kila siku tukikaa mimi na wewe, yani hatunakosana, yani tunakutamani nikuone, unakuja tunakaa, lakini sasa kila tukikaa tunakuaruzana. Alafu sasa issue ni hiyo hiyo moja kwa moja. Kwa nini sasa unashindwa kunielewa? Naam? Mimi kile unachokihitaji wewe mimi nishakielewa, lakini nishakwambia subra, subra, subra. Mimi nakuelewa, si kama sikuelewi. Alafu unajua unachokitaka wewe kweli jambo la kheri, lakini mbona mimi mwenzio nakwambia kila siku nipe muda, kuna vitu mimi sijaviweka sawa.
Kwa hiyo subra waijua wewe. Tutakuwa kila siku wanitamani na kutamani mpenzi wangu njoo naja, twakaa twaongea, twakaruzana, twafanya cha kufanya, naondoka naenda zangu, kesho tena hivyo hivyo mpaka lini? Ukinioa hapa sitakuwa unaona kila siku. Shida ni nini?
Ni sawa, wewe unaona kwamba uko sawa, kwamba wewe nikikuoa ukitoka, lakini bado kutakuwa kuna mitihani. Sasa hivi mapenzi ni mazuri, ni matamu, kwa sababu wewe uko kwenu, kuna siku unanitamani, unakuja tunakaa furaha, lakini jua kwamba kushaingia hapa ndani utakuwa ni moto kuwaka, kwa sababu kuna vitu utavihitaji havitokuwa kwa wakati, sitovipata mimi kwa muda, wewe ndio utaanza tena kuja juu na kupokeana na tutuendelea. Ndio maana hizo movement mimi nataka unifanyie subra, ili mradi nijipange, nikishaja kila kitu sawa, tutafanya vile unachokitaka. Shida kwa basi, elewa basi kile ninachomaanisha. Mimi nimeomba kwa muda nitimize vile vitu nataka kuviweka sawa, nikishaviweka sawa, mbona kila kitu kinakuwa sawa tu. Unachoking'ang'ania wewe mimi nakiona, lakini baadaye kitakuja kilete chuki pia. Bwana, mimi nimekuelewa.
Kwa hiyo mimi ndo nang'ang'ania ndoa, wewe hutaki.
Mimi najua wewe ushabu, yaani kile udoto, yaani ni lawama, yaani umekuja umenikalia, yaani umeamua tu jamaa, acha niende nijie juu.
Sio hivyo, sijakuja hapa kuja juu. Kwa sababu miaka yote tumekaa, hakuna tofauti yoyote ya kuwa nikitaka chochote wanifanyia, nikitaka chochote wanifanyia. Hapa huwezi nifanyia.
Sawa.
Yaani ni ile mbaya zaidi ni ile mimi kuchukua virago vyangu na kuja hapa. Nyumbani kwetu tunajulikana niko hapa na kwenu wanajua kuwa niko na wewe. Kwa hiyo hiyo na hiyo tofauti ya kuwa anaja kila siku unashinda mpaka jioni. Tofauti ni hiyo kulala usiku peke yake. Mbona hivyo? Kama na mwingine niambie usinipotezee muda.
Mimi hebu tumlani shetani basi kwanza. Kwa sababu
Shetani wamjua wewe. Yaani kila mahali waingiza shetani wamjua.
sasa
Ru mpenzi wangu,
Labda mpenzi.
si nilikwambia kila siku kwamba mimi sitahitaji kukuchezea hata siku moja?
Ndio.
Ndio maana nimekuleta leo. Nahitaji mwanamke mwenye nitaishi naye, nifunge naye ndoa, tengeneze naye familia, kwa sababu nashukuru kama ni kibarua nimepata, mshahara napata, nyumba ninayo, lakini nachekwa na marika zangu. Kwa nini siowi? Ndio maana nimekuleta ukapaone na tufunge ndoa ikiwezekana, inshallah. Sijui wewe mwenzangu mawazo yako ni gani?
Labda mpenzi. Mi wallahi nafurahi kusikia maneno kama haya. Maanake mi pia hapa nilipo nataka baba watoto wangu. Nataka mtu atakayenianzishia maisha. Nataka yani natamani kuona mwanamume mwenye atakuja kunioa. Maana ulionipa mimi wallahi yanifurahisha. Yaani nina furaha mpenzi, kweli siwezi kudanganya.
Kweli mpenzi, asante sana. Iwapo utaendelea kama hivyo, basi nafikiri pia huenda nikapata kitambi na mimi, maana nilikuwa nateseka sana siku zote.
Usijali, kitambi kitakuja tu mpenzi.
Swaiba, mguu basi ulikuwa wa kwako huu.
Kama ninavyokujua, ehe.
Nina ubuyu mama.
Nipe.
Shamra shamra, yani rasha rasha.
Ehe, aniambie.
Mwenzio. Naeka eka mama.
Eka gani tena tusiojua?
Wanijua nilivyokuwa, wanijua nilivyokuwa naombea lazima nikuletee.
Ehe, bismillah.
Basi mwenzio Rama, Anasema atakunioa.
Mashallah.
Yaani nina raha palipo. Yaani
Tena acha wewe hiyo raha yako. Mimi ndo ninazidi kambe ninaolewa.
yaani
Haya, harusi ni lini?
ndo tuyapanga. Swaiba tuyapanga ya harusi.
Ah, mimi naona nataka uniambie haya Swaiba baadaye nakuletea kijora, harusi kesho kutwa, kumbe bado mwapanga.
Ndio hivyo mama, yaani nina raha. Yaani hapa nilipo, yaani sijui nichukue maji nioge, yaani sijui nifanye nini.
Ah, usijali, mimi nitakuogesha.
Ah, jamani, kama ninavyokujua mwanangu. Ah, niambie na mimi uko kwako vipi?
Swaiba we acha.
Jamani.
Yaani nina raha kama sina raha. Kusema kweli yule mtu mimi nampenda kweli. Nampenda na kumwacha siwezi. Lakini tatizo ni kuwa kila ninapomtajia mambo ya ndoa yuwasema bado hajakuwa sawa kimapato. Nafanyaje mimi?
Swaiba.
Siwezi force ndoa, kila kitu ni riski. Hiyo siku akija kuwa sawa, kama nitakuwa bado nipo sawa, kama nitakuwa bado mwenyewe nishapata halali pia sawa.
Swaiba kuwa na subra. Mwenyezi Mungu azamshushia riziki jamani.
Unaona, subra ipo na subra pia ina malipo, lakini ninamvumilia sana kutoka yani tuanza sasa mpaka sasa hii mwaka sijui uenda wa 9 bado subra. Mungu anijibu basi na mimi niwe kama wewe.
Atakujibu Swaiba, pia mimi nitakuja cheza vaa kijora nicheze. Swaiba.
Haya, ulikuwa uenda wapi? Ama alikuwa kwangu peke yake?
Nilikuwa nafika kwako, acha nami niende zangu nyumbani maana da.
Haya, jitangaze na kitu bado, shauri yako.
Jamani Swaiba nakaba.
Mke wangu, hivi unavyonifanyia ni haki kweli? Eh? Yaani hii ni haki. Ndoa saizi haina raha yoyote. Maana ya ndoa mimi naamini ni tendo la ndoa kitandani. Mbona lakini unanifanyia hivyo?
Mume wangu, mimi ninakwambia na nakusisitiza. Twende tukapime mwanzo. Mbona una haraka hiyo ya kuwa tufanye tendo la ndoa bila kupima? Wajua afya yangu? Najua ya kwako. Wajua kama ninaathirika ama umeathirika.
Mambo haya si tungeyafanya nyuma kabla ya kuoana lakini.
Sasa shida nini hatukuyafanya nyuma, kwa hiyo tuyafanye sasa hivi. Twende tukapime mwanzo. Tukipima vile kila kitu kitakuwa rahisi. Tuboreshe afya zetu mume wangu.
Kwa hiyo hiyo ni sawa kabisa vile unavyonifanyia.
Kimimi naona sawa na pia kiafya kuona sawa.
Kwa hiyo unaona ni sawa hivyo? Hivyo ni sawa kabisa hivyo. Bro, mimi nimekuja lakini siko sawa kabisa yani.
Kwa nini kaka?
Siko sawa kabisa yani, kule kwangu naona vitu vingine ambavyo si vya kawaida. Si unajua nimeoa bro.
Ndio.
Sasa tangu nioe huu ni mwezi mzima, lakini ule mke wangu hataki kunipa mzigo kabisa. Yaani hataki kabisa. Tendo la ndoa nalikosa. Hakuna raha kabisa ndani ya nyumba. Sijui weza nishauri vipi.
Na pamoja na hayo yote, labda ushachunguza chanzo chake ni nini?
Yeye huwa anasisitiza sana twende tukapime.
Kaka, acha uoga. Au ushapita kona kona zako huko ndio maana sasa umeingia hofu. Huo uamuzi sio mbaya wa shemeji. Ni bora pia mwende mwangalie afya yenu, ndio mtaikuwa mnaishi kwa amani, mapenzi kwa furaha itakuwepo ndani ya nyumba. Chukua amua tu, ni wewe tu kuamua kuwa twende tukaangalia afya yetu, sawa tu. Kitakachotokea huko ndio utakuwa ndio mwanzo wake kukijua na kukitatua. Shida iko wapi ndugu yangu? Toa hofu. Chukua step. Shida iko wapi? Mimi nafikiri basi umekuja una issue kubwa, umefanywaje ndugu yangu, lakini hakuna kitu kama hiko. Amua tu.
Ndugu zangu, kwanza hongereni sana kwa jambo ambalo mmelifanya. Kiukweli sio rahisi kwa uamuzi mliochukua. Ni watu wachache sana wenye ambao wanafanya jambo kama lenye mmelifanya nyinyi. Kiukweli ni wanandoa wachache ambao wamefanya jambo kama hili. Mmeamua mtoke nyumbani, mje mjue afya yenu. Nashukuru sana kwa jambo hilo. Na pia ni funzo kwa wengine. Na pili, kwenye vipimo huwa kuna majibu mara mbili. Kuna positive na negative. Positive inamaanisha kwamba wewe umeathirika, negative inamaanisha kuwa haujaathirika. Na pia kuathirika haimaanishi kuwa ni mwisho wa maisha. Hapana.
Wapo watu wengi ambao wameathirika, wana maisha mazuri, maana wanafuata masharti, wanakunywa dawa ipasavyo, wanakula, wanafanya mazoezi. Alafu kuna kitu inaitwa stigma. Stigma wanatoa kabisa. Stigma ni ile kuwa unajishuku. Hata mtu pale kando akicheka, unakuta kana kwamba anakucheka wewe. Hapana, hiyo inatoka. Hiyo ikisha kutoka tu kwenye nafsi yako, basi utakuta unanenepa kabisa. Yote 9 10, majibu yametoka. Majibu yametoka. Sasa sijui tuanze kutoa upande gani.
Dokta, mimi naona afadhali uanze na mimi kwa sababu kwa kusema kweli mke wangu ndio amenilazimisha kufika hapa. Haya si mambo yangu kabisa. Niko na wasiwasi sana kwa sababu mimi ni mwanamume. Na kuomba pole mke wangu kwa sababu pia nimepita pita sana sehemu nyingi sana kabla nikuoe wewe. Ndio maana nilikuwa bishani sana kufika sehemu kama hii. So daktari, kwani uwezi ukafanya siri pengine mimi ukanijulisha kando na yeye kando ama?
Kipindi mmeelewana mkakubaliana mpaka mmekuja hospitali, hii inamaanisha kwamba mpo tayari, so hakuna vile naweza nikafanya siri. Mama, pengine upo tayari nianze na bwana wako ama nianze na upande wako?
Naam.
Maana pia sometimes wazungu wanasema ladies first.
Kusema kweli dokta, mimi kwa naona uanze na mimi.
Oh.
Yeah.
Okay. Okay, sawa. Baba, acha nianze na bibi hapa.
Naam. Sawa.
Vipimo vinaonyesha kwamba mke wako hayupo sawa.
Unasema mke wangu hayupo sawa? Hayupo sawa mke wangu?
Ndio, mke wako ameathirika.
Mwenyezi Mungu. Je, na mimi hebu niangalie na mimi. Nijibu tu moja kwa moja bwana, usitufiche. Mwenyezi Mungu kumbe.
Dada.
Naam.
Bwana wako mimi nimepata yuko sawa. Hana ugonjwa wowote. Mama, dadangu usilie, usilie. Usilie. Kama nilivyotangulia, kuathirika sio mwisho wa maisha. Alafu nyinyi ni wanandoa.
Ndio mume wangu. Mimi sikutaka kukuambia kutoka hapo mwanzo. Mimi ningetaka, yani nilitaka mimi nije nikupeleke hapa ni ujue jinsi gani ambavyo utapata maelekezo kwa daktari, maana kile kitu mimi kwa najua. Ndio maana siku zote kwa nakataa tusifanye tendo la ndoa.
Mungu mkubwa sana. Yaani sasa ninaweza kuishi naye vipi? Na nampenda sana. Nampenda na ndio maana amenilazimisha siku nyingi sana na mimi sikutaka mpaka leo nimeamua kufanya hivi ni kwa sababu ya upendo. Nampenda sana. Nampenda sana mke wangu. Tunaweza tukaishi vipi sisi?
Wanasayansi wamefanya utafiti wakagundua kwamba ina uwezekano mkubwa sana wewe na mkeo mkaishi na mkazaa mpaka watoto, lakini mkeo akasalia kuwa positive na wewe ukasalia kuwa negative, na pia mkazaa watoto wakawa bado wako salama kabisa, lakini endapo mtafuata masharti. Masharti haya ni magumu na ni rahisi. Sasa sharti la kwanza kwa nyinyi wanandoa, kipindi mnakutana, nyinyi kama wazazi, nadhani hapo mtakuwa mnanielewa. Wanasayansi wanasema ya kwamba mwanamke wenyewe wanasema ile first match uwaga mwanamke ushamtayarisha, kuna the fluid ambayo uwaga inatoka. Kwa hiyo kuna kuaga na uteute, inakuaga ni rahisi kufanya lile tendo. Lakini endapo zile fluids zitakauka, so hapo it means utakuwa unarudi shoot 2. Shoot 2 pale ndio inapelekea wewe kuambukizwa, kwa sababu shoot 2 itakuwa sio rahisi yule mwanamke kumtayarisha tena mara ya pili mpaka aanze kutokwa na fluids. Nadhani utakuwa unanielewa. Sasa itakuwa ni ule mchubuano, unaona? Kwa hiyo mchubuano ndio unachangia nyinyi kuathirika ama yeye kusambazia ule ugonjwa. Kwa hiyo ndugu yangu, kama endapo utakubaliana na hii hali, utakuwa unacheza shoot moja. Na endapo basi mtafanya hivi, mtazaa watoto wenu na mtafuata taratibu kama zinavyofaa.
Kipindi mtoto anafaa kunyonyeshwa miezi 6, na pia nowadays unaweza mnyonyesha ndani ya miaka 2, lakini kuna dawa ambayo utakuwa unatumia. Alafu na vile vitu vidogo vidogo kwa avoid kusharing viwembe, unaona? Kwa avoid, nadhani hivyo vitu vingine mnavielewa vidogo vidogo tu. Kwa hiyo kama endapo mtakubaliana na masharti niliyowaambia, mtaishi na mamangu hapa. Kama kuna dawa ambazo wewe unatumia tayari, that's good. Kama utakuwa una dawa, dawa hapa zipo, na muendelee na maisha. Ni hivyo tu.
Nimekuelewa na nitaendelea kuishi na mke wangu na masharti yako nitayazingatia sana.
Hongereni sana, hongereni sana. Karibuni.